ISRAEL imeanza uvamizi wa ardhini nchini LEBANON baada ya siku kadhaa za mashambulizi ya mabomu dhidi ya jirani yake na kulenga operesheni dhidi ya kundi la wanamgambo la Hezbollah. Hii si mara ya kwanza kwa mashambulizi kama hayo kufanyika na mapigano yaliyopita yamekuwa na matokeo mchanganyiko. Je, huu unaweza kuwa tofauti na uvamizi wa awali? Hili ni swali la kujiuliza, lakini sasa nataka nikujuze ya kwamba mwaka 1978 ndio ulikuwa uvamizi wa kwanza ambapo LEBANON imekuwa kituo kikuu cha wakimbizi wa Kipalestina baada ya kuundwa kwa taifa la ISRAEL mwaka 1948. Miongoni mwa wakimbizi hao ni wanamgambo wa Kipalestina kama vile PLO. Wanamgambo hao walishambulia ISRAEL kutoka LEBANON na kuingiza nchi hiyo katika mgogoro. ISRAEL ilivamia LEBANON kwa mara ya kwanza mwaka 1978 kujibu shambulio la kundi hilo la kijeshi la Palestine Liberation Organization PLO ambalo lilikamata basi baada ya kufika ufukweni. Katika ghasia zilizofuatia, raia 38 wa ISRAEL waliuawa katika kile kinachojulikana kama mauaji ya barabarani ya pwani. Vikosi vya ISRAEL viliingia kusini mwa LEBANON na kuondoka miezi miwili baadaye. Walianzisha eneo la amani katika nchi yao jirani ambapo walibaki askari wapatao 2,000. Uvamizi huu wa kwanza ulisababisha vifo vya wapiganaji zaidi ya 2,000 na raia wa upande wa LEBANON. Kwa upande wa ISRAEL, wanajeshi 18 tu waliuawa. Operesheni muhimu zaidi ya ISRAEL nchini LEBANON ilifanyika mwaka 1982 wakati wa vita vya wenyewe kwa wenyewe nchini LEBANON. Maelfu ya wanajeshi wa ISRAEL wakiongozwa na mamia ya vifaru na magari ya kivita walivuka mpaka, hasa kuifurahisha PLO ambayo ilikuwa imeendelea kuishambulia ISRAEL kutoka LEBANON. Lengo la ISRAEL lilikuwa kulenga maeneo ya PLO ili kuzuia kushambulia ISRAEL, lakini vikosi vya ISRAEL vilipenya katika maeneo mbalimbali na kufanikiwa kufika viungani mwa mji mkuu Beirut ndani ya wiki moja. Wakati wa mashambulizi hayo, wanajeshi wa ISRAEL walihusika na mauaji ya wakimbizi wa Kipalestina. Wa ISRAEL walijiondoa miezi mitatu baadaye na kuunda eneo la amani lisilo na mapigano ndani ya LEBANON. Kwa upande wa LEBANON, hadi watu 20,000 waliuawa, wengi wao wakiwa raia. Kwa upande wa ISRAEL, wanajeshi 654 waliuawa. Uvamizi wa ISRAEL wa mwaka 1982 ulifanikiwa kuisambaratisha PLO ambayo ilikuwa imehamisha makao yake makuu kutoka LEBANON hadi Tunisia. Lakini baada ya hapo kundi la kijeshi la Hezbollah liliundwa ambalo pia linaichukulia ISRAEL kama adui yake na linataka kulishambulia. Mwezi Aprili mwaka 1996 vikosi vya ISRAEL viliingilia kati kwa mara ya kwanza dhidi ya Hezbollah kujibu mashambulizi ya roketi ya kundi hilo. Uvamizi huo ulikuwa mdogo katika operesheni ambayo ilidumu kwa zaidi ya wiki mbili. Kwa mara nyingine tena, raia waliteseka. Wapiganaji 13 wa Hezbollah hadi raia 250 waliuawa upande wa LEBANON, lakini ISRAEL haikupata hasara yeyote. ISRAEL na Hezbollah zimeendelea kutofautiana huku mashambulizi kadha wa kadha ya roketi yakifanywa na wanamgambo wa Kiislamu na mashambulizi ya mabomu yaliyotekelezwa na jeshi la anga la ISRAEL. Baada ya hapo ilikuwa Julai mwaka 2006, mbali na kulipua miji ya ISRAEL katika mpango huo, wapiganaji wa Hezbollah walivuka mpaka na kuyashambulia magari mawili ya kijeshi na kuwaua wanajeshi 8 na kuwateka nyara wengine wawili. ISRAEL ilijibu kwa mashambulizi makubwa ya anga na mashambulizi ya makombora dhidi ya maeneo yote ya LEBANON, vizuizi vya makombora vya angani na majini na uvamizi wa ardhini kusini mwa LEBANON. Vita hivyo vilidumu kwa siku 34 na kumalizika kwa usitishaji wa mapigano. Watu takriban 1191 waliuawa nchini LEBANON, wengi wao walikuwa ni raia, lakini kwa upande wa ISRAEL wanajeshi 121 na raia 44 waliuawa. Wataalamu wa kijeshi wanasema nini dhidi ya haya yote?
Wanajeshi wa Israel waliuzingira mji mkuu wa Lebanon, Beirut, mwaka 1982. Hatua ya Israel dhidi ya Hezbollah imebadilisha uwiano kati ya nchi hizo mbili kwa sasa, kwa mujibu wa mhariri wa BBC wa kimataifa Jeremy Bowen. Katika kipindi cha wiki mbili zilizopita, Israel imeliangamiza kundi la Hezbollah na kuharibu nusu ya silaha zake, kwa mujibu wa maafisa wa Marekani na Israel, na kuivamia Lebanon. Mchambuzi wa masuala ya kisiasa wa Israel Yoav Stern ameiambia BBC kuwa anaamini mkakati sawa na ule wa mwaka 2006 ambao ulikuwa wa uvamizi mdogo utafanyika tena wakati huu, kinyume na ule wa mwaka 1982. Nitamnukuu, huu utakuwa ni uvamizi wa polepole, makini na wenye mahesabu makali, ikiwa ni pamoja na uvamizi wa miji ya kusini mwa Lebanon moja baada ya mwingine, badala ya kuanzisha uvamizi wa haraka na wa kina, Stern alisema. Lakini anaongeza kuwa Hezbollah imekuwa katika miji ya kusini mwa Lebanon kwa muda mrefu na hivyo inazuia Israel kuikalia miji hii na kuiacha haraka. Hata hivyo, kuna tofauti kati ya hali ya Lebanon na kampeni ya Israel huko Gaza kufuatia mashambulizi ya Hamas ya Oktoba 7, na jeshi la Israel linaweza kusambaratisha upinzani wa Hamas. Hali nchini Lebanon inaweza kuwa ngumu zaidi licha ya mashambulizi ya mafanikio dhidi ya miundombinu na uongozi wa Hezbollah. Hezbollah sio Hamas, imeharibiwa lakini bado ina silaha na imekaa kimkakati. Lakini haya yote, anasema Profesa Amin Saikal, mtaalamu wa Mashariki ya Kati katika Chuo Kikuu cha Taifa cha Australia, kundi hilo litakuwa na uwezo wa kupambana na upinzani usio na mwisho kwa uvamizi wa Israel. Hii inaweza kuwa na gharama kubwa kibinadamu na vifaa vya kitaifa la kundi la Kiyahudi. Jeremy Bowen anasema Israel bado haijafikia moja ya malengo yake makuu katika kampeni ya Gaza. Hezbollah kwa akaunti zote, mitandao mikubwa ya mahandaki na mitambo kusini mwa Lebanon, moja ya malengo ya kijeshi wakati walipoagiza Gaza ilikuwa ni kuvunja mtandao wa mahandaki wa Hamas, na karibu mwaka mmoja baadaye bado haijafanikiwa.